Pia lazima wafikiwe na barabara, pia lazima wafikiwe na huduma, pia lazima wafikiwe na afya, pia lazima wafikiwe na elimu. Wote hao lazima wafikiwe na public interest investments. Kwa hivyo sisi tunawaomba Wakenya pale wataweza kushirikiana, kujadiliana, wakae chini waweze kuangalia, because they are extraordinary times. We also need some extraordinary measures. Serikali imefadhili karibu bilioni 30 so far to mitigate the adverse impact of the disruption of the global supply chain. Na sisi pia tufanye upande wetu ili tusiweze kukwamisha mambo mengine katika masala ya kiuchumi, na sisi pia tulete mchango wetu kwa kuangalia vipi we can circumvent some of the energy costs. Sasa kama nyinyi, kama wewe unaangalia, kuna nchi nyingine wamesema hata AC zisiwashwe katika public places. Kuna nchi nyingine kama ulikuwa unaangalia TV mpaka saa 6 za usiku, si ukilala saa 3 kwa hii wiki mbili tatu, si ni sawa pia? Kama mnaweza kufanya kazi kwa shift, wengine wapokezane, wengine wale ambao hawana haja kufika, ili mashirika ya subsidized, tutumie maarifa tuweze kukabiliana na hili janga. Tusikubali wakabila kila wakati kukiwa na kiangazi ama kukiwa na force majeure, force of nature, wanatumia hisia zao za ukabila na incitement kwa jamii zao. Hata sisi ni vile tu tumeshikilia yai na tunajua vipi kulilinda. Sisi pia usituone hivi, ziko jamii na ni wakali pia, lakini tumeambiwa watulie. Lakini huwezi kila wakati wewe unaleta uhasama tu, unaleta uhasama. Kwani William Ruto alikufanya nini bwana? Sisi Waswahili tuamini mtu ambaye unamchukia zaidi ni yule alikuibia bibi. Kwani aliwaibia mabibi zenu? Cheni bwana, haiwezekani. Hii Kenya ni ya kila mtu. Mimi nimesema hapa na nimesema hakuna mtu ni passing cloud. Kila mtu yuko hapa by invitation. Hakuna mtu ya one term. Yeye kama marais wote waliotangulia ataserve two terms. Na hiyo ndio vile inaenda. Hatua kila wakati ni uhasama wa ukabila bwana. Haiwezekani. Munatia incitement. Binadamu anaenda kuchoma mwenzake kwa vile ako na tattoo. Munafanya iwe ati ni kuna heavy cost. Na yule naye watermelon akatuma watu wakachome ofisi ya UDA Makueni. Hata at least wakatuomba iwe ni maendeleo yako, uweke wachawi ndani, still kutuomba. Wajua, ukiwa hujui kuendeleza jambo utakuwa na sifa ya kuharibu mambo, uharibifu. Kwa hivyo mimi nawaomba Wakenya wale wengi ambao ndio idadi kubwa kwamba serikali imetekeleza mchango wake katika hili jambo, na alafu kila wakati kashfa yao ni G2G.